Haleluya, mchana mwema tena mtu wa Mungu, unaongea na Hagai kutoka Kamsamba City. Maona nilete klipu korofi kiasi, lakini ukorofi wake ni wa kujenga. Sisi wa Afrika mara nyingi tunasema mtoto mtukutu, kumbe yule mtoto ana kipaji kingi, anashindwa kusimamia vizuri. Sasa mimi nimeita clip korofi kwa sababu naweza kugusa maeneo ambayo labda huyapendi, lakini ni mazuri tu. Clip ya leo somo litasema kwa nini watumishi wa Mungu, hapo tunaweka mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, wahubiri na mtu yoyote. Maana Ezekieli 13:10 mpaka 16 inanipa wajibu wangu mimi kama mlinzi niwajibike kufanya mambo vizuri. Nikiona amekaa vibaya niweke vizuri. Na utaka ugundua asilimia kubwa Mungu atuleta duniani ili tuseti mambo vizuri. Nyerere alikuja akaseti mambo vizuri nchi yetu, tunatumia lugha ya Kiswahili, lakini kila mtu na lugha yake. Kwa hiyo naye alikuja kupanga mambo. Na marais wengine wakaja wakapanga mambo yakaenda mpaka sasa. Kila mtu anashiriki kupanga nini? Mambo. Kwa hiyo leo nataka kichwa cha somo kiseme kwa nini watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii na watu wengine hawakemei uvaaji na mapambo ya ovyo makanisani kwa waumini wao. Kwa nini watumishi wa Mungu ambao tunaita wachungaji, mitume, manabii, wahubiri, wainjilisti na mtu yoyote hakemei uvaaji na ujipambaji wa vitu hovyo? Sasa tunazungumzia uvaaji, unyoaji na vitu vingine. Ila kwenye kuvaa huko inaonekana sekta ambayo haiguswi. Kujipamba hiyo haiguswi. Kinachojaliwa hapo ni wale watu wamekuja wamejaa wengi. Sasa leo naomba nitoe sababu. Unaruhusiwa kutoa maoni yako. Sababu ya kwanza, kwa nini hawakemei? Sababu ya kwanza, wanaamini kukemea vitu vya rohoni na hawashughulikii vitu vinavyoonekana. Wanajikita sana kukemea vitu vya siri wakati vya wazi havishughulikii. Kumbukumbu 29:29. Ndio nimeanza hivyo. Sababu ya kwanza, Kumbukumbu 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii ya Mwenyezi Mungu. Manake hapa mtu wa Mungu, mambo ya siri kama mambo kama hayajajulikana, hayo tuyaachie Mungu, lakini sio yote. Maana Mungu anakuambia anawafunulia siri watumishi wake. Hapa sio wainjilisti, sio manabii, sio mitume, mtu yoyote anaweza kufunuliwa siri ya Mungu. Kwa Mungu vitu vingi hajaweka kama siri. Mtu tu akiamua kumtafuta vizuri anamuonyesha kila kitu. Kwa hiyo wanakemea sana mambo ya siri, ya wazi hawana mpango nayo kabisa. Nilikuwa nakumbuka ndugu yangu mmoja alikuwa anaombaga sana miaka hiyo, hata siku hizi wapo wengi tu. Unasikia mtu anakuambia nakemea roho zinazopita kwa siri kuliharibu kanisa, wakati za wazi kabisa hana mpango nazo. Sababu ya pili, wanasingizia neema bila kujua neema ni kuwajibika mara nyingi zaidi. Wanasingizia kwamba neema, kwamba wana neema, wakati neema ni kuwajibika zaidi. Korintho wa kwanza 15:7 mpaka 10. Korintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 7 mpaka 10. Paulo anasema neema, maana neema ya Mungu niliyopewa si bure, bali nilifanya kazi kupita wote. Paulo ndo aliyehubiri sana, aliandika maandiko mengi, alipigwa sana, alilala njaa, alishinda na baridi kali, lakini wakampiga mawe siku moja wakajua amekufa, kumbe mzima. Wanafunzi wakaja wakafanya ibada pale kusifu na kuabudu, jamaa likaamka, likaendelea kuchapa injili. Wakaingia nani, Paulo na Sila wakaingia gerezani, wakachapa bakora za kutosha, wakapiga sifa pale, Mungu akashuka, akabomoa mageti, wakaingia kanisani. Kwa hiyo ujue neema ni kuwajibika zaidi. Ukitaka ujue hivyo Matendo 2:37 ndio utajua. Utajua inazungumzia hapo, na Korintho wa kwanza 6:19 mpaka 22. Twende sababu ya tatu. Sababu ya tatu twende Yeremia 6 mstari wa 11. Tunasema wanabembeleza hata visivyo vya kubembeleza. Yaani wanafuga chatu au wanafuga nyoka.
Nyoka asipotolewa meno, yeye anaamini bado anayo, na hata kitolewa meno anaamini atang'ata tu. Yeremia 6:11, Yeremia 6:11, mtu wa Mungu. Yeremia 6:11, Yeremia 6:11. Yeye. Wewe Biblia umefanyaje wewe? Yeremia 6:11 inasema, lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana, nimechoka kwa kujizuia. Imwageni juu ya watoto walio njiani na juu ya kusanyiko. Mstari wa 16, mstari wa 14 nianze kusoma. Imesema wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Mstari wa 16 unasema simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, wapi njia iliyo njema, mkatende katika, mkaenende katika njia, mtajipatia raha katika nafsi zenu. Kwa hiyo wanapenda sana kuwapa watu raha wakati sio kuponya. Daktari wa kweli ni yule ambaye jipu linataka kukuua, anajitolea kukamua, atachukiwa, lakini daktari huwa anapenda kwa sababu anaponya lile jipu. Hiyo ni sababu ya pili, wanatia moyo, sio vya kutia moyo. Unaona hapa anasema amani amani, wenyewe hakuna kujuta chochote, hamna. Nyingine bwana, wanakiri, hawataki kukiri. Watumishi wa Mungu hao hawataki kukiri kwa Mungu na mbele ya watu kwamba wamekosea msingi wa kanisa. Hao wachungaji, kwa watumishi wa Mungu, kwa nini hawataki kusaisha hayo mambo? Ni kwa sababu walishakosea tayari na hawataki kukiri au kutamka waziwazi kwa maneno na matendo kwamba tulikosea kwenye msingi wa malezi na kanuni za ibada kwa wacha Mungu. Mtu anaokoka tu anafundishwa aimbe kwaya, anaokoka tu anafundishwa ajiunge na vijana, anaokoka tu anafundishwa awe na kina mama, anaokoka tu anafundisha habari ya kupeleka kujenga si mradi gani. Huyu mtu itakao afundishwe namna kuacha dhambi na mazingira yake na mitego yake. Kwa hiyo Samueli wa kwanza 15:24 tunaona hapa Sauli yule mfalme, sio Sauli wa Agano Jipya ambaye ni Paulo, ni Sauli yule mfalme ambaye baadaye alikuja kuchukua Daudi nafasi yake. Yeye aliambiwa akachinja watu wote maadui kwenye nchi ya jirani. Alipoenda yeye akaogopa, akaona Samueli haji, akaogopa watu. Watu walimtishia, tunaondoka, tunaondoka, kama ambavyo wachungaji siku hizi waumini fulani, mfano lakini na upo wenye hela hela wale au wavaa vibaya, wenye sura mbaya mbaya. Sio sura, hakuna mwenye sura mbaya, ila anavyojipamba, anavyovaa vya ajabu ajabu. Hao sasa ndio wanaoongoza kutoa sadaka nyingi na michango mingi. Na kusema mchungaji, ukielekea huko hiyo sio injili yenyewe, rudi kwenye maandiko. Wanakuambia basi tunahama. Sauli ilimkosti, ilimingia gharama, alipoteza ufalme kwa sababu ya kuogopa watu. Ibidi aseme nyewe ondokeni, mimi nitabaki na nani? Akabaki kuwaogopa watu, wakaenda kuhifadhi vitu ambavyo sio vya kuhifadhi, akapoteza ufalme. Kwa hiyo sababu hiyo, hiyo sababu ijue hiyo, hawataki kukiri kwa Mungu na kwa watu kwamba walikosea. Maana hao ndo mwenyewe unaona kiduku sawa tu, afro sawa tu, kutia rangi, vimini, mlegezo, nini, katakei na vitu vingine, naona sawa tu, sawa, mimi najali rohoni. Mpaka watu baadaye wanavaa vishati vimebana viko hapa, eti nguo special, sare za kwaya. Za kwaya. Kwaya wapi nao? Twende sababu nyingine, ni. Wanaogopa kupoteza, wanaogopa kupoteza waumini, wanaogopa kupoteza heshima yao na waumini ili wapate waumini walio bora. Wanaogopa kupoteza, wanaogopa kupoteza ili kupoteza heshima zao na waumini ili wapate waumini walio bora. Wanajali wingi. Yeremia 9 mstari wa 7 na wa 9 pale. Yeremia 9:7 na 9. Inasema basi kwa hiyo Bwana majeshi asema, tazama nitawayeyusha na kuwajaribu, maana nisipotenda hivi nitende hivi kwa ajili ya binti wangu. Ulimi wao ni mshale ufichao husema maneno hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake anamotea. Unaona? Kwa hiyo wanaogopa kupoteza. Anasema jamani, Mungu awabariki, hii ni wiki ya kufanikiwa, mwaka utatenda makuu pamoja na Bwana. Hakuna makuu pamoja na Bwana kama mtu hajajiseti mwenyewe na Bwana wake. Twende sababu nyingine. Hawana kanuni.
Hawana. Nyingine tumalizie, sio kanuni, wanatia moyo vitu visivyo vya kutia moyo. Wanapenda kutia moyo vitu visivyo vya kutia moyo. Nakwambia mtu wa Mungu, kama kwa mfano kuna watu wengine wanavaa ovyo alafu wanachukiwa, wanapigiwa miruzi, wanatukanwa, wanasingiziwa wamezini au wamepiga uasherati na watu huko. Alafu mchungaji anakuambia hamna, mimi sijazini. Ni kweli sawa, kweli kutana ni sawa. Lakini anafarijiwa, hayo ni majaribu tu yanapita. Nakwambia sio majaribu, hayapiti, lazima unywe hiyo. Mpaka anakupigia miruzi, wewe ni mbwa. Mpaka anakupigia miruzi wanakusingizia. Unasingiziwa na unasingizika kwa sababu sifa na tabia na ulivyoonekana ndivyo ulivyo. Kwa hapa wanaogopa kupoteza, wanatia moyo tu. Ingine wanajali wingi kuliko uchache wa watu, wanajali wingi kuliko ubora. Wanajali wingi kuliko ubora wa watu. Filipi 3:7 inazungumzia habari ya mtu kukaa vizuri, kwamba amfuate Kristo vizuri, sio ajali wingi tu wa watu. Mikaya alikuwa peke yake, lakini kuna manabii 400. Mikaya tu aliongea ukweli. Wale wengine wakasema nenda, nenda utafanikiwa. Anakuambia huu mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kupata mchumba wako, wa kupata watoto mapacha, mwaka wa kununua magari makubwa, huna hata shilingi, na kufutia madeni kwa jina la Yesu. Madeni gani anafutika kirahisi namna hiyo? Uliza watu waliotubu zamani, walitubu kwa gharama kweli. Nyingine, hawana kanuni za usimamizi wa maadili. Hao watumishi wa Mungu hawana kanuni za usimamizi wa maadili. Hawana kanuni za usimamizi wa maadili. Mtu avaeje, anyoeje, ashindeje dhambi. Hakuna kanuni hizo. Sisi kuvaa kwetu kuko hivi, kunyoa kwetu kuko hivi, hakuna kuweka madoido yote, hakuna kupiga lipstick sijui na nini, toe kucha sijui ufanye. Hamna kitu kama una mikucha minywele mirefu, utafua wewe kweli nguo wewe? Kweli kabisa. Unalinda lipstick, huwezi kugalagala chini maombi yale ya kulia yale, sio kulia kwa sababu umekumbuka una njaa, unalia kwa sababu unamsihi Bwana, wakati mwingine unalia kwa furaha. Nyingine, maombi na ibada sio kipaumbele. Maombi na ibada ni vitu vinavyosisitiza kwa maneno tu, lakini utekelezaji haupo. Ndio maana ukemeaji haupo. Nguvu ya Mungu hapo ipo, lakini wao hawataki, yani haiwezi kuonekana vizuri kama ibada nyingi. Maombi na ibada ni vitu vinavyosisitiza kwa maneno tu, kivitendo hamna. Nyingine, wanaogopa kusema vibaya. Wanaogopa kusema vibaya watumishi wa Mungu. Wanaogopa kusemwa vibaya na watu. Wanaogopa kusemwa vibaya na watu wakati wanatengeneza, wakati wa kutengeneza, wakati wa kuweka mambo sawa. Ni kipindi cha watu kugombana na kuchukiana na kudharauliwa na kutukanwa na waumini kuondoka. Utasoma Samueli wa kwanza 26:18, Samueli wa kwanza 15:24. Unaona watu hapo walikuwa wanaogopa kusemwa vibaya. Sauli walinyoka naye, vijana wake, wananchi wake walinyoka naye mpaka akageuza msimamo, akafanya mambo kinyume na Mungu. Mtu wa Mungu, hayo ndio ya leo. Mungu akubariki sana. HAGAI kutoka Msamba City. Nilikuwa nazungumzia kwa nini baadhi ya watumishi wa Mungu hawataki kukemea mambo ya hovyo, tukianzia kwenye kunyoa, kwenye kuvaa, kwenye kupiga lipstiki, sijui kupiga sijui nini. Sijui, mnajua wenyewe staili zote. Sijui mavazi ya aibu, sijui vinywele vya ajabu ajabu. Mimi kipilipili changu naenda naloweka maji hapo, sina shida, lakini we jasho hii na joto ili, kwa mfano si wa bondeni huku na maeneo ya Dar es Salaam, mtu amevaa wigi mwezi, wigi mnesa, wigi sijui rasta, sijui madude gani yale, mwezi au hajanawa huyu, alafu anasingizia eti kuna kansa ya pepo, sijui kuna kichwa kinauma. Toa takataka hizo wewe. Na wengine akili mpaka zinaruka, hazikai, hazitulii, kumbukumbu inapotea kwa sababu mnaweka kemikali baada ya kuoga. Mungu atengeneza mfumo, ngozi hii inasafishika kwa maji aliyoumba yeye na sabuni, sio kwa kuweka hayo matakataka. Mungu akubariki sana. Unaungana na HAGAI Kamsamba City, HAGAI Ruwago kutoka Kamsamba. Mtu wa Mungu, nimejilipua hapo, nimesema tu ukweli, nimekamua jipu sehemu mbaya kwa mtu utakumua hata ukichukiwa. Na mimi nishakamuliwa jipu sehemu mbaya miaka hiyo nikiwa mdogo mdogo tu, nilimchukia sana kaka, lakini ndio aliyekuwa rafiki yangu na ndio rafiki wa kweli mpaka kesho, sababu alinisaidia. Amen, amen, amen. Maoni yako peleka kwa watu wengi, kama ya kuhusu peleka kwa watu wengine, mambo yakae vizuri. Mchungaji wako mpe, mwinjilisti, mtume, nabii, sambaza sehemu yoyote, ujumbe ufike. Mungu akubariki sana. Tumekuja kusaidia mambo duniani, sio kufuatafuata tu bora mradi aende. Hatujali wingi, tunajali uchache ulio wenye bora na wenye sura na mfano wa kufanania Kristo, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Yes, amen.